Kitu naweza sema that industry ya Kenya na industry ya Tanzania ziko different kidogo. In terms of entertainment, Tanzania iko mbele kidogo, unaona, hawezi kuwa unaicompare na Kenya, but in terms of hiyo kiki, kuna wale wanaijaribu yani huko, yani huko kwetu, yani kuna wale wanajaribu jaribu lakini si kama huku. Huku unajua umeichukua umeipeleka to the next level yani. But kuna wale wanajaribu jaribu huko yani, though si kama huku, lakini wanang'ang'ana pia. Yeah. Kwanza hata kuna mtu mi udis, watu ndio hupenda kunidis mimi yani. I think ukifanya ile kitu haijaifanywa na watu wanakuangalia wanasikia mawivu na nini, so wanakudis nini nini nini. But as far as kiki goes, mimi ni msanii, hizi vitu zifanyika tu, zinanikujia, si ati mimi ndio naendanga kuzitafuta. Na zikifanyika hivyo, mimi kama OG, mimi kama Khaligraph Jones najua kuzihandle na nazifanya zi work into my favor. Kama stories za bleaching, stories za what else, nini ilifanyika? Kuna vitu mingi zimefanyika, masanduku, zile ma casket, jeneza. These are things that I just do cause mi napenda kufanya, yani sifanyi ndo ni impress mtu, na zikikuja hivyo ndo venye ndai handle na ndacheza nayo kama OG na watu wata respect. Yeah. Khaligraph anapenda kudate female rappers. Hey, mi napenda madem. Sa haijalishi kama yeye ni rapper ama yeye ni nani, kama uko sawa then tutaona venye itakuwa. But as far as Petra goes, Petra ni msanii nimemjua for very many years, since 2012. That's when we first met, 2011 actually. Na ni msanii mimi mwenyewe na respect kipaji chake, na hapo hiyo ndo kiwango yani imefikia, yani haijapita hapo yani. So tukifanya kazi pamoja ilikuwa on the basis of respect na yani ile kuheshimiana nini, lakini hakuna kitu hapo ati sijui kuna tunafanya vitu chini ya maji yani, unajua, there's nothing of that sort. Mi kama watu wana, the only girl that naweza sema tumekuwa imefanya watu waseme hivyo labda ni kwa ile ngoma yangu ya Mikasa Sukasa, kulikuwa na ule dem nikamshirikisha kwa ngoma, that was my girl, na ni hivyo tu hiyo. Yeah. I don't talk about that right now. It's OG. Nikisema napenda madem sikumaanisha ati sasa nikiona ule msichana napenda ule napenda nini. Nikisema napenda madem nilimaanisha mimi ni mtu straight. I'm a straight guy. Like I prefer ladies over dudes because unajua kuna wale watu wengine wanapenda, so unajua mi ni OG, mi napenda madem, yani I prefer girls, that's what I meant. Sikumaanisha sasa ati niko huku nje natafuta kila msichana ama sijui nini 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 nini. Na watoto bado sina, yani bado Mungu hajanibariki na watoto, or rather bado sija make your decision ya kuamua niko na watoto saa hizi. Saa hizi bado mi na rap. Huku kwenyu kulingana na venye nimeona huku ni ngori mas, huku ni noma yani jo yani. Because ukisema hivyo watu imefanya ni acha niongele story fulani hapa hivi. Like the other day I was shooting the video with Roma na Stamina. So unajua Kenya si tunaweza vaa zile nini za jeshi zile. Mi tayari nimeshaleta nguo za jeshi nataka tuvae kwa video. But then they told me that ukivaa huku hivi ni hatia yani, huku unaweza kamatwa yani. So hatukutumia hizo nguo kushoot video. So kitu najaribu kusema is that huku like mko very strict. Like hiyo nini yenyu yani, system yenyu ya huku ni noma sana yani. Huko ngoma ikibaniwa itabaniwa na hakuna penalty utapewa. Wataban tu ngoma lakini bado itakuwa YouTube na watu wataona, unaona. Bado huku kwenyu huku ni noma manze jo yani. Ngori.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.